Ninawasalimu katika jina la Yesu. Mungu wetu ni mwema wakati wote. Mungu ni mwema wakati wote. Amen. Tunamshukuru Mungu tena ametupa siku nzuri. Mungu akubariki sana mchungaji kwa kunipa nafasi hii niendelee na somo letu. Mungu akubariki na wewe mtu wa Mungu ambaye umefika nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Ndiyo, ubarikiwe kwa sababu umekuja nyumbani kwa Bwana na umekuja kukutana na Bwana. Na Bwana yuko tayari tena jioni ya leo kukuhudumia. Kitu kikubwa ni kufungua moyo wako na kuwa tayari kusikiliza kutoka kwa Bwana. Amen. Tunaendelea na semina yetu ya wiki la uinjilisti. Na jana tulianza tukiwa na utangulizi. Tulisema kuna mambo makubwa matatu ili tuwe na ujuzi wa kutofautisha kati ya utume wa Mungu, umisheni na uinjilisti. Tulipotoka hapo ndo tukaangalia mambo makubwa katika uinjilisti. Na tukaanza na jambo la kwanza, uinjilisti na wanafunzi ni nini? Lakini tukasema uinjilisti ni zaidi ya kumkaribisha mtu kuja kanisani. Tofauti ya kati ya uinjilisti na wanafunzi ni kumfanya mtu kuwa mwanafunzi mpaka aje kanisani, na ni zaidi ya kumweleza mtu kuhusu Kristo. Na uinjilisti ni ile kuwa na moyo wa uchungu na moyo wa kuungua kabisa ili kuwaeleza watu wengine. Na uinjilisti ni kumweleza mtu habari za Yesu ukiwa na lengo la kumfanya mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tulipotoka hapa tukaangalia jambo la tatu, ni mpaka nafsi yako iunguzwe ndipo utachukua action ya kuweza kumwambia mtu karibu kanisani. Uwe na shauku, uwe na mzigo, uwiwe, ujue hitaji. Lakini zaidi ya hapo tuliangalia uinjilisti ni kupokea jukumu la Mungu. Mungu ni plani mkubwa au plana mkubwa. Mungu ndio mwenye mpango wa utume. Lakini Yesu Kristo amekuja na ujumbe wa Mungu. Roho Mtakatifu amekuja kusimamia kile ambacho Yesu aliacha. Na Yesu alipofanya kazi yake akatuacha sisi ndio watekelezaji. Kwa hiyo watu ambao tunamalizia misheni ya Mungu ni mshirika. Anayemalizia, anayeweka hitimisho mpaka dakika za mwisho ni mshirika. Ni mimi na wewe. Na Mungu anatuangalia kwa nafasi ya kipekee sana. Na hakuna mwingine ambaye anaweza kuja. Ukumbuke kwamba tuko katika vipindi saba, lakini sisi tuko katika kipindi cha sita, kipindi cha wajibu mkuu wa kanisa, kipindi cha neema, kipindi cha Roho Mtakatifu. Tutabakiwa na kipindi kimoja ambacho hicho cha miaka 1000. Tukishaenda mbinguni tutarudi, halafu tutatawala na Bwana. Hicho kipindi kiko mbele mbele yetu. Lakini kipindi tulichonacho ni kipindi cha wajibu mkuu sana, ambapo wakati wowote pia Yesu anaweza kurudi. Niliongea nikasema ninyi ni watu wa thamani ambao mnakuja mbele za Bwana. Ubaridi uliopo kwa sasa ule unaashiria kwamba Yesu atakuja, ataikuta imani kwetu ndani yetu. Watu wanaonekana kuchoka ibada, lakini bado tunawiwa kwa sababu Yesu hajarudi, lazima tuendelee na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Si maisha yanaendelea? Maisha yanaendelea kwetu, lakini maisha yanaendelea pia ya kumtangaza Yesu, kwa sababu hili ni agizo kuu. Bwana Yesu asifiwe. Uinjilisti ni agizo kuu, na agizo huwa halina option, halina hiari, ni lazima tutekeleze. Na kwa sababu Mungu ametuamini, yeye ndio amesimama na tutaka sisi tutekeleze. Asingeweza kuyafanya yote, lakini ametupa sisi jukumu. Tunapaswa kusimama na kumwambia utusaidie katika kutekeleza hili jukumu ambalo umetupa.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuenda kwa undani zaidi kuelewa kwamba tunasukumwa na agizo kuu la Mungu la kufanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Na huo ni Ukristo. Huo ni Ukristo. Ukristo bila kufanya uinjilisti bado wewe si Mkristo. Na Upentekoste ni kuwaleta watu kwa Yesu. Huo ndio Upentekoste. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuendelee na somo letu, tunaingia kwenye jambo la pili. Jambo la pili tunasema kwa nini tuwe na uinjilisti? Andika mbili ya Kirumi. Kwa nini tuwe na uinjilisti? Why should we evangelize? Kwa nini tushuhudie au kwa nini tufanye uinjilisti? Ziko sababu kuu mbili. Ziko sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, andika A. Sababu ya kwanza A, watu wote wasio na Kristo wamepotea. Hii ni sababu ya kwanza. Watu wote wasio na Kristo au watu wote ambao hawajaokoka wamepotea. Wamepotea. Hata kama tunawaona katika macho ya nyama hivi, wamepotea. Hiyo inatusukuma tufanye uinjilisti. Na wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Watu wote wamepotea, lakini wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Msomaji wangu yuko wapi? Warumi sura ya 3 ule mstari wa 23. Warumi sura ya 3 ule mstari wa 23 tunaweza tukauona. Soma. Warumi sura ya 3 ule mstari wa 23.
Warumi sura ya 3 mstari wa 23.
Mstari wa 23. Yes.
Neno la Bwana linasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi.
Inatosha.
Amen.
Ni mmoja tu.
Amen.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hii ndio inatupelekea sisi kufanya uinjilisti. Ukiangalia kwenye kitabu cha Warumi, kwa faida tu ya kwetu sisi wasomaji, sura ya kwanza ya kitabu cha Warumi inatuambia wa mataifa wana hatia. Wa mataifa wana hatia. Tukisema wa mataifa ni asiye Myahudi, anajumuishwa kuwa ni mataifa wote, sura ya kwanza. Alafu ukija kwenye sura ya pili, Waisraeli wote wamefanya dhambi au wana hatia mbele za Mungu. Sasa ukija kwenye sura ya tatu ndio inachukua sasa wa mataifa na Wayahudi. Ndio maana Mtume Paulo anasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana halisi ya huu mstari wa sura ya 3 mstari wa 23, anachukua wa mataifa, anachukua na Wayahudi, anasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tungesema ulimwengu wote umefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na hii ndio sababu inayotupelekea kufanya uinjilisti, kwa sababu watu wote wamemkosea Mungu. Ilihitaji watu wakombolewe, inahitaji watubu, inahitaji warudi mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo Mungu hana watu kwa sababu wote wamemkosa. Hiyo ni sababu ya kwanza kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tukisema wote wamefanya dhambi, lazima tuifafanue dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Dhambi ni kumwasi Mungu. Kila mwenye dhambi anakabiliwa na dhambi zifuatazo. Kila mwenye dhambi anakabiliwa na mambo yafuatayo.
Kila mwenye dhambi. Unajua dhambi kama ni uasi, ni lazima uainishwe. Kama kulikuwa na sheria, sheria inapovunjwa lazima tuainishe kilichovunjwa. Kwa hiyo mwanadamu amemwasi Mungu kwa kutenda dhambi. Kwa hiyo lazima tuainishe uasi wake uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua uasi ni mbaya. Jambo la kwanza, uasi wake. Jambo la kwanza, mwenye dhambi amekufa. Mwenye dhambi amekufa. Na amekufa, anahitaji kuzaliwa tena. Mwenye dhambi amekufa, au tuseme wenye dhambi wamekufa. Sinners are dead. They need to be born again. Wanahitaji kuzaliwa tena. Andiko ni Yohana sura ya 3 mstari ule wa 3 mpaka wa 5. Lakini pia msomaji wangu soma sura ya 2 ya kitabu cha Waefeso mstari wa kwanza na wa pili. Katika Injili ya Yohana tunamuona Yesu akiongea na Nikodemo. Akamwambia nifanye nini ni urithi uzima? Akaambia uzaliwe mara ya pili. Akamwambia nitaingia tumboni mwa mama yangu nizaliwe tena nikiwa mtu mzima kiasi hichi? Akaambia hapana, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na roho ni roho. Akaambia ulishazaliwa, unatakiwa uzaliwe kwa roho. Kwa wenye dhambi wote ni wafu, wamekufa. Soma afu tuendelee. Efeso sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili.
Amen. Efeso sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili.
Mstari wa kwanza na wa pili. Yes.
Neno la Bwana linasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Amen.
Natosha. Nanyi mmekuwa wafu kwa sababu ya makosa yenu. Tumekuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Anasema ambazo mlizitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi katika wana wa uasi. Tumekuwa wafu kwa sababu ya dhambi zetu. Tuongee ukweli, maana injili ya leo iko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote yule asiye na Kristo huonekana machoni pa Bwana ni mfu. Ni mfu. Kwa hiyo can you think, yani tunatembea tunawaona watu kana kwamba wanatembea katika mwili huu, lakini ni wafu. Ni maiti. Hili neno ni kubwa sana, ni maiti. Hata kama ikiwa ndugu, hata kama unakaa naye chumba kimoja, kama hana Yesu machoni pa Bwana anaonekana ni maiti, ni mfu, na Mungu hamuoni. Ndio maana maiti hawezi kufanya jambo lolote. Kwani maiti wewe inaweza kufanya chochote? Hata kama akafa, hata kama mnamuogesha hawezi kusaidia. Kuna mama moja alikuwa anaogesha maiti, akajaribu ili amgeuze, akasahau, akamwambia sasa geuka na upande huu. Anamwambia maiti geuka na upande huu. Wale waoshaji wote kabidi wacheke, asema atageukaje amekufa? Maiti hawezi kufanya jambo lolote la kumpendeza Mungu kwa sababu ni maiti. Kwa tunaposema tuibue moyo au turudi katika uinjilisti, ni lazima tujue hitaji ni nini. Kwa msukumo wetu ni upi? Msukumo wetu ni kuwafanya wale ambao wamekufa ili waweze kurudi tena. Sura ya 5 ule mstari wa 20 katika Injili ya Yohana unasema, tumetoka mautini tumevuka.
Tumevuka mautini, tumeingia uzimani. Kwa hiyo mtu anapokuwa hajaokoka yu katika mauti, yeye ni maiti, na Mungu anamuona vile hajafa. Ndio maana sisi tukiokoka tunakuwa hai. Yesu anayeishi anakuwa ndani yetu. Mungu anatuona sisi we are living creatures, yani tunakuwa viumbe vipya. Na Mtume Paulo anasema katika kitabu cha Wakorinto ile sura ya 5 mstari wa 17 anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa nini? Mapya. Sisi tunakuwa viumbe vipya. Hata ikiwa mtu akiwa katika Kristo ya Yesu, ya kale yamepita, si maiti tena, bali ni kiumbe hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni lazima tufike mahali pa kujua hata ndugu neka naye, hata mume, hata mke, kama hana Yesu naishi na maiti. Ndivyo anavyoonekana mbele za Bwana. Ndio maana Yesu alikuja akapitia ule umauti. Alipitia ile mauti, lakini tutaangalia hizi mauti ziko aina kadhaa. Akatoka akafufuka. Kwa hiyo anatutaka na sisi tunatoka mautini tufufuke pamoja na yeye. Mtu anapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anafufuka pamoja na yeye, anapewa asili mpya, anapata asili mpya, anapewa ulimwengu mwingine kabisa. Ile badiliko la ndani ndio linalomfanya mtu kuwa mpya. Wazungu wanaita ile transformation. Lile badiliko la ndani, mtu anakuwa transformed, anabadilishwa kwa namna ya kimungu, anafanyika kiumbe kipya. Asili ya Mungu inapandwa ndani ya huyo mtu. Uhai wa Mungu unapandikizwa ndani yake. Na Yesu Kristo anapoishi ndani yake, huyo mtu anaendelea kuwa hai. Na Mungu anapomwangalia anaona huyu ni kiumbe wangu. Anaingizwa katika mwili wa Kristo. Na mwili wa Kristo hauchanganyi kwamba huku kumekufa na huku kuko hai. Hapana. Mwili wa Kristo unaishi ukiwa hai viungo vyote, kwamba kuna baba huku, kuna kijana huku, kuna mama huku. Huo ni mwili wa Kristo, ni kanisa, kanisa lililo hai. Sasa ni lazima tutambue kwamba jamii inayotuzunguka tunazungukwa na watu wafu. Ndio maana tunatakiwa kuwa na moto wa kutuchoma, tuwaambie jamani, njoni kwa Yesu ili muwe hai. Haleluya, haleluya. Haya, naomba tuangalie sasa hii mauti inayoiongelea imegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Mauti ya kwanza kabisa au kifo ya kwanza kabisa ni kifo cha mwili huu au mauti ya mwili huu. Kifo cha mwili huu yenyewe ni mwili kutenganishwa na roho, ambayo ni kawaida. Mwili kutenganishwa na roho ni kawaida, na hii inawapata walioamini na wasioamini. Ni kwa sababu mwanadamu alishatenda dhambi anakufa. Wakati alipo Adam na Eva walipokula ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, waliambiwa mkila mtakufa, na kweli walikufa. Na tunakufa mpaka leo, tunarudi mavumbini. Huu ni mwili kutengana na roho. Hicho ni kifo cha kwanza. Haya, kifo cha pili ni kifo cha kiroho ambacho mtu anatengwa mbali na Mungu, na hichi ni kibaya, kifo cha kiroho hichi ambacho ndo tunaongea kwamba mtu ambaye hajaokoka ni mfu kwa sababu ametengwa mbali na Mungu. Ametengwa mbali na Mungu. Mtu yeyote ambaye hana Mungu ameshatengwa. Ameshatengwa. Mahali pengine Biblia imesema hata Mungu hasikii wenye dhambi. Mungu hasikii wenye dhambi, na imeandikwa. Sasa utaniuliza maswali, kwa nini Mungu anawahudumia wenye dhambi wanastawi sana? Ni kwa sababu ya neema iliyopo katika kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Uwepo wa kanisa ndio unaosababisha huduma zote zinafanyika hata kwa wasioamini. Kwa sababu Biblia inasema Mungu anawanyeshea mvua wema na wabaya. Kwa hiyo kuwepo kwako wewe ndio kunasababisha kuwa na huduma katika ulimwengu wote huu. Kumbuka jana niliwaambia kanisa likiondoka ndio ulimwengu utajulikana kanisa lilikuwa ni nini. Ni kama Mungu atakuja kuondoa uso wake kuiangalia dunia. Wanadamu watateseka sana. Na hii ni hata kabla ya ile dhiki kuu, lakini watateseka sana. Kanisa likishaondoka, ukumbuke kwamba sasa hivi ni maandalizi ya yule mpinga Kristo atakayekuja. Miundombinu inaendelea kukamilika. Hivi tunasajili sajili hivi vitu, usifikiri tu ni yanakurupuka kurupuka, yanatengeneza njia ili mpinga Kristo aje. Sio hivyo tu, mambo ya kusajili, tunasajili kila kitu, na sasa hivi mtakuja kuambiwa watu wote wapime damu zao. Ili D, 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 nini wanaita ya? Ehe. Ili kila mtu awekewe kwenye faili lake. Na nilimsikia alikuwa ni waziri anasema kila Mtanzania lazima awe na faili lake. Utajulikana jina lako nani, damu yako ni grupu gani, namba yako, nyumba unaoishi, mtaa unaoishi, kila kitu vitajulikana. Na hii ni miundombinu ya kumsaidia mpinga Kristo kuja kutawala. Alafu kitu kingine, serikali za wanadamu zitakosa majibu kabisa ya kuwahudumia wananchi wake. Hapa Tanzania mnaona kama sasa hii moto umewaka, huu ni bado, bado sana, bado tunaishi kwa neema sana, bado maisha ni rahisi sana. Yatakuja yawe magumu zaidi hapa Tanzania na sehemu nyingine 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 yote, mpaka ulimwengu wote utachanganyikiwa, watawala watashindwa kabisa kuwahudumia watu. Alafu ndipo atajitokeza sasa mpinga Kristo, atasema mimi nina majibu ya kuwahudumia ulimwengu. Na wakati huo atakapokuwa ametangaza kila kitu kimeshakamilika. Kijiji dunia imeshakuwa kiganjani kijiji. Sasa hivi tunaongea na mtu wa Amerika moja kwa moja, mnaonana uso kwa uso kupitia runinga zetu, kupitia simu zetu tunamuona. Kwa hiyo sasa hivi majibu atasema mimi naleta majibu, lakini ataleta kwa kitambo tu, lakini mateso yataendelea. Sasa tusifike huko sisi ambao tunamjua Yesu, tuwaambie ndugu zetu, jamani, maisha baada ya maisha haya, kanisa likiondoka hakuna option, hakuna hiari, hakuna, huwezi kuchagua. Watu watateseka sana, mabadiliko ni makubwa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, mambo yatakuwa ni mabaya. Jua litageuka kuwa moto, ile mionzi itakuja moja kwa moja. Zibi huwa inachujwa na ile ozone layer, inachujwa ili itufikie sisi, na inapochujwa inapunguzwa, kwa sababu inapozidi pia inaleta magonjwa moja kwa moja. Mvua zitanyesha yenye kutua yale mawe kama mfuko wa simenti kilo 50 kitu kitu, hiyo ni mvua tu na ufi. Wanyama wakali tunafuga Tanzania, na bahati yenu mna mbuga za ajabu. Watakuja masimba yatatoka kwenye kambi zao, yatakuja kwenye jamii, na vita kubwa itakuwa imezagaa dunia yote. Magonjwa yatakuja mengi, hata hiyo korona ni cha mtoto. Sasa hivi vitu vyote hivi vitampata mtu mara kanisa linapoondoka, yatakuja. Na mengine yanaweza yakaja hata before, kabla hatujaruka, tutaonja onja kidogo. Lakini wewe uliye na Yesu Kristo simama, alafu tuwaambie na watu wengine. Na wakati mwingine tunaona haya kuwaambia ndugu zetu ambao tunaishi nao. Mtume Paulo anaongea katika kitabu kile cha Warumi sura ya kwanza, anasema mstari wa 16, kwa maana sionei haya Injili, kwa kuwa ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Anasema kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia, au kwa Myahudi na kwa wa mataifa. Nisione haya. Hakuona aibu, ndio maana alitangaza kwa miaka mingi na akafungua makanisa mengi. Hakuona aibu, na sisi hatupaswi kuona aibu. Usimwonee aibu mtu unayekaa naye hajaamini. Na kuna wengine wanalegalega, amekanyaga mguu huku na mwingine amekanyaga huku. Na kuna kituko kinaendelea, wanaokokesha. Kijana anatoka Mpentekoste ndani, anaenda anachukua nje, alafu anasema namfanya aokoke. Si mbinu ya kuwa mwanafunzi wa Yesu? Hapana.
Tunawaokokesha. Mtu anakuja anakufuata kwa sababu tu anatafuta maisha, na hivi vitu vinakuja. Lakini kumbe mtu anatakiwa aoe mtu aliyeokoka, sio wa nje alafu ndio aokoke. Kipaumbele ni watu kuokoka. Haleluya. Haleluya. Kama unanielewa hebu punga mkono hivi. Tunapaswa kuwa na moto wa kuwaambia ndugu zetu kwa sababu ni wafu. Ni wafu. Kifo cha kiroho ni kibaya sana cha mtu kutengwa na Mungu. Na bahati mbaya akishakufa hapa katika mwili huu wa kutengwa na roho, alafu hana Mungu, hiyo ni milele. Hakuna option nyingine tena. Hana nafasi nyingine tena ya kuweza kule. Maana Biblia inasema baada ya kufa ni nini? Ni hukumu. Baada ya kufa ni hukumu. Hebu andika ya maandiko. Yohana sura ya 3 mstari wa 36. Waefeso sura ya 4 mstari wa 18. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12. Warumi sura ya 5 mstari wa 21. Msomaji tusomee Warumi sura ya 5 mstari wa 21. Soma Warumi sura ya 5 mstari wa 21.
Amen. Warumi 5 mstari wa 21.
Yeah.
Nasoma katika jina la Yesu. Ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen. Asante sana. Kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, anaomba neema nayo itawale katika Kristo Yesu. Sasa ukisoma mistari ya juu kuanzia ule mstari wa 12 ile sura ya 5 inasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa huyo mtu matokeo ya dhambi ilileta mauti. Lakini ukirudi ukiendelea hapa anasema kwa mtu mmoja alipojitoa Yesu Kristo tunapata msamaha. Kwa hiyo katika kuanzia ule mstari wa 12 mpaka ufike 21 kuna watu wawili. Tunamkuta Adamu ndiye aliyesababisha kukosa, alafu dhambi ikapata adhabu ya mauti. Adamu ndiye aliyesababisha mauti kwa kula ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Lakini hapo hapo Mungu hakumwacha mwanadamu, akamtoa Yesu Kristo kwa huyo huyo mmoja ili ulimwengu uweze kusamehewa. Kwa hapo lazima kuna ukuta. Asiyemwamini Yesu yuko katika saidi ya umauti. Aliye na Yesu Kristo anapata uhai. Na ambaye hana Yesu ametengwa na Mungu. Asiye na Yesu ametengwa na Mungu na Mungu hamuoni. Ni neema tu ya kanisa ndio inawafanya wanadamu wanaishi. Lakini Mungu hana mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wale wale wafu, wale wale wafu wanajaliwa kufanya maendeleo makubwa, na sisi tulio katika Kristo Yesu tunafaidi humo humo. Mungu hana mipaka na hatuwezi kumlimiti Mungu, hatuwezi kumzuia. Ye vyombo vyake vingi, anaweza akamtumia asiyeamini na akafanya mambo makubwa. Hiyo ni mambo, siri ya Mungu ni kubwa sana. Lakini ukweli ni kwamba hata kama akipita juu, hata kama katika maendeleo makubwa, kama hana Yesu anaonekana ni mfu. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Kifo cha tatu. Kifo cha tatu ni wanakiita ni kifo, wanasema kifo cha pili au mauti ya pili. Katika kitabu cha Ufunuo inasema ni mauti ya pili.
Na mauti ya pili, au tunasema mauti ya mwisho, hii ni kutengwa mbali na Mungu maisha yote. Maisha yote. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 12 mpaka kule ule mstari wa 15. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 12 15. Biblia inasema bali waoga, wasioamini, waabuduo sanamu, walevi na nini na nini, anasema watatupwa katika lile ziwa la moto. Anasema na hii ni mauti ya nini? Mauti ya pili. Wote watatupwa katika ziwa la moto, hawatakaa waonane na Mungu tena. Na hiyo ni kifo kibaya sana, baya sana. Namba mbili, hapo tumemaliza ya kwanza. Namba mbili, mwenye dhambi au wenye dhambi wamepotea. Ya kwanza tumesema wenye dhambi ni wafu. Kwa hiyo sasa tunasema wenye dhambi wamepotea. Mwenye dhambi amepotea, tena anahitaji wokovu. Dhambi amepotea. Kwa nini tunafanya uinjilisti? Kwa sababu mwenye dhambi amepotea. Luka sura ya 19 mstari wa 10. Luka sura ya 19 mstari wa 10. Unaweza kutusomea?
Luka 19 mstari wa 10.
Yeah.
Neno la Bwana linasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Yeah. Inathibitisha katika maandiko kwamba alikuja kuokoa na kutafuta kilichopotea. Mwenye dhambi amepotea, anahitaji wokovu, anahitaji kurudishwa. Sasa katika hii namba 2 tuna A na B. A inasema wenye dhambi hawamepotea, hawako mikononi mwa Mungu. Mwenye dhambi amepotea, hayuko mikononi mwa Mungu. Hata kama tunawaona wanatembea, hawako mikononi mwa Mungu. Na B inasema na hawajui, au mwenye dhambi hajui hata njia ya kumrudia Mungu. Hajui. Aliyepotea huyu hajui hata njia ya kumrudia Mungu. Mtu aliyepotea unashindwa namna gani hata ya kurudi. Andika maandiko haya, Isaya sura ya 53 mstari wa 6, Luka sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 7, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 25. Tusomee hilo andiko la Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 25.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 25.
Yeah.
Neno la Bwana linasema, kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu.
Inatosha.
Amen.
Mlipotea kama kondoo. Pointi yangu moja nasema mwenye dhambi amepotea na amepoteza. Amepotea na amepoteza. Ametoka katika mikono ya Mungu na amepoteza njia ya kurudi. Mimi nafanya kazi huko Manzese ambako kuna wingi wa watoto walioharibika au vijana walioharibika. Vijana wameharibika kwa sababu ya kuvuta madawa ya kulevya. Huyo mtu amepotea na amepoteza. Ni pamoja na kwamba amepoteza mwelekeo katika ulimwengu huu, amepoteza pia mwelekeo wa kwa Mungu, lakini pia ameleta hasara kwa wazazi. Ameleta hasara.
Mzazi alitegemea nimezaa nipate mtoto wa kuendeleza ukoo, lakini mtoto hakuhesabu kana kwamba huyu aliyenileta alikuwa na kusudi gani. Anaondoka kwenye njia sahihi, anaelekea njia anayotaka mwenyewe. Matokeo yake sasa unakuta anakuwa ni, wazungu wanasema meaningless, hafai. Inatia huruma, uchungu sana. Mtoto anavuta madawa, akili imeondoka, hawezi kufanya kazi, hawezi kufanya chochote, hata ukimwangalia hafai hata kuoa, mwelekeo hakuna. Ni hasara, hasara kwa wazazi, hasara kwa ukoo wake, hasara kwa mtaa, hasara kwa taifa, hasara mbele za Mungu. Hafai. Na ndio tunao sasa hivi wanazalishwa kwa wingi. Kama kuna kilio ambacho tungeweza kulia kupiga kelele katika taifa hili, waingizaji wa madawa ya kulevya wanaua kizazi chetu. Na wao wanaleta hayo kwa sababu ya kutafuta pesa kwa utajiri. Na principle ya utajiri ni kwamba kuoppress, yani kuoppress wa maskini ili wewe upate. Ni kumfanya maskini, kumkandamiza, kumnyonya maskini ili mtu awe tajiri. Sasa hatuna kizazi. Ukiangalia kuna familia ambayo unaweza kukuta mtu ana watoto wa kiume watano, wote wameshaharibika. Na hatarajii kaza kupata kwamba wangeoa wapate wake wazae, ukoo unaishia hapo, wakati watu wa kuendeleza wapo. Ni hasara. Kwa mwenye dhambi amepotea, lakini pia amepoteza maana mbele za Mungu. Na kuna wengine walioenda extreme, hawa ambao hata faida hana. Tunahitaji kumwomba Mungu atusaidie kuwa makini sana, na malezi yamekuwa ni magumu kipindi hiki, kipindi ambacho ni cha teknolojia iko kwenye viganja vyetu. Mtandao uko tayari, tunaangalia kiganjani kwetu. Unaweza ukasema mimi sijafundisha haya, lakini anayapata kwenye simu. Watu wamepoteza. Hivi hapa nina uchungu. Nina kakaangu mkubwa alikuwa na watoto watatu, wa kiume mmoja, wa kike wawili. Hao wa kike Mungu amewasaidia, walikuwa wa kwanza wameolewa, wana familia zao nzuri na wameokoka. Lakini huyu wa kiume Mziwanda, kakaangu ameugua akafariki. Makisha anaweza akakumbuka, niliuguza kakaangu alafu akafariki. Sasa huyu mtoto wadogo zake wakasema kuna nafasi akasome India, akasome ni pharmacy kitu kama hicho, pharmacist, aende akasome. Mama akajipinda kweli kumsomesha, fanya biashara, wakalipa ada, wakampeleka India. Wakati anaondoka akaja kwangu, shangazi, nimekuja nataka baraka zako niende nikasome. Nikamwambia tunakutuma ukasome, hatukutumi ukafanya jambo lingine lolote. Nikamwambia ukienda India, mila za India, anaye propose au anayechumbia ni mwanamke na ni wazuri. Usiende ukapatwa na huo mzuka ukachukua nini? Ukachukua watoto wa Kihindi, utapotea. Nikamwambia umeokoka? Akasema nimeokoka. Umeokoka? Nikarudia tena, yuko na mamake. Akasema nimeokoka. Haya, nikamwambia ulimwengu wa sasa umebadilika, vijana wanavuta madawa kulevya, wanavuta bangi, na hiyo ipo soko katika dunia, wala halikatazwi. Usiende ukafanya mambo hayo. Akasema hapana, siwezi kufanya. Nikamwambia, nikarudia mara ya kwanza, nikarudia mara ya pili, nikarudia mara ya tatu. Akasema shangazi, siwezi kufanya hivi. Nikamwambia tumekutuma ukasome, urudi uje umsaidie huyu bibi, maana hakuna mtu mwingine wa kumsaidia. Na huyo mama alifiwa na ndugu zake wote. Kwa hiyo sisi ndio ndugu zake wa karibu, hana mtu mwingine yeyote. Hana baba, hana mama, hana kaka, hana. Ni basi amebaki kwetu. Akasema siwezi kufanya. We kaenda kule kasoma, ilikuwa amalize hii Novemba, alikuwa amalizie ahitimu. Kala madawa kulevya, kichwa kinamgonga, mwelekeo ukaondoka. Lilikuwa ni jitu giant linene limekonda, kaja yuko hivi. Kwa hiyo inabidi uongozi wa chuo kampigia mama, njoo mchukue mtoto, anaweza kafa huko.
Analetwa hapa, nywele ziko hivi ntipu timu. Umefanya nini? Oh, sijui nini, nilikuwa na mchumba kijana akaninyang'anya, kwao akaanza kuniharibia na nini. Baadaye tukagundua kumbe ana yaani ikifika jioni saa 12 kichwa kinamuuma, anaruka, anaondoka, anaenda, lazima avute ndo aje alale. Mpaka hapa tunapoongea. Mama ananipigia simu, niko chuo, nikamwambia subiri nirudi nije nimuulize, ndio haya tuliokutuma. Sasa amerudi ni mkali mbogo, hataki kuongeleshwa. Dada zake wakimuongelesha sema sitaki. Ashaharibu maisha. Sasa huyu anatakiwa ili aweze kuacha adungwe sindano zile za wanazodunga kila siku. Si hasara hiyo? Asipokubaliana, maana hataki tumpeleke, si wanasema tumpeleke kwa psychologist. Mnampeleka kwa psychologist wa nini? Huyu anatakiwa apeleke akadunge sindano zile za kupunguza angalau kama ana afiki ache. Lakini mpaka imtoke inachukua miaka mingi. Sasa hapo mna mtoto tena. Inatia huruma mpaka nikifikiriaga njaa inaisha, nasema naogopa, nasema ngoja nimalize semina, nitaenda kumkabilije, nitamuuliza maswali. Ehe, shule umeiendeshaje? Umekuwaje? Niambie. Nini umechokifanya? Ni hasara. Hela zinazolipwa ni hasara. Milioni ngapi? 3 sijui kwenda na kwenda kurudi milioni 3 na kurudi sijui. Hela a lot of money. Na huyu mama ndo anafanya biashara ya juisi na nini, anajichangisha changisha amsomeshe mtoto. This is what? Ulimwengu gani kwa mbaya? Inatia uchungu. Ndio tunazungukana nao hapa mtaani. Watoto wameharibika, ni hasara, mwenye dhambi amepotea. Jambo la tatu kutoka kwenye la kwanza ni amekufa, la pili amepotea, la tatu mwenye dhambi ni mtumwa. Tunashuhudia au tunafanya uinjilisti kwa sababu mwenye dhambi ni mtumwa. Mwenye dhambi ni mtumwa, anahitaji kukombolewa. Na utumwa alionao ni utumwa wa shetani, anahitaji kukombolewa. Hana namna ya kutoka kwenye utumwa wake. Na kwenyewe kuna mambo makubwa matatu chini ya hiyo tatu. Kuna ABC. Ya kwanza, anamilikiwa na kuongozwa na dhambi. Anamilikiwa na kuongozwa na dhambi. Dhambi imekuwa bwana wake. Kama unaweza kunukuu katika kitabu kile cha Warumi ile sura ya 7, Mtume Paulo analia, anasema lile nilitendalo silipendi, lakini lile nisilolipenda ndilo ninalolitenda. Alafu akarudi akasema nimeuzwa katika dhambi. Anasema hadi viungo vya mwili wangu vimekuwa mateka katika dhambi. Ukipandisha mistari ya juu katika ile sura ya 7, anasema ole wangu mimi, ni nani atanikomboa na mwili huu? Analia. Hapo kuna sheria ya Torati, anasema ingawaje Torati ilionyesha dhambi, Torati imeonyesha dhambi, ni kweli Torati ni nzuri, lakini haijanisaidia kwa sababu yenyewe ilionyesha dhambi ila haikuwa na suluhisho. Nafikiri tutakuja kuongea vizuri siku ya Jumapili. Analia. Ndivyo alivyo mwanadamu wa sasa. Kwa sasa tunaona kuna movement kubwa ya watu, kila mtu anasema ameokoka, na wanatumia Biblia kama hii na wanasoma sana, lakini they are not saved, hawajaokoka. Hawajaokoka na hawana Roho Mtakatifu. Kuna watu wanasoma sana Biblia mpaka wengine wanalalia kichwani, lakini haimsaidii, inakuwa kama gazeti tu, kwa sababu hana Roho Mtakatifu na hajampa Yesu maisha. Mtume Paulo alijitahidi kwa sababu alisoma sana sheria, Alisoma sana sheria, alisoma sana sheria, tunasema vile vitabu vitano vya Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Amesoma sana, na ndio zilizowaongoza Wayahudi up to now, mpaka leo wanaamini katika sheria. Alizisoma sana, lakini kwa sababu hapakuwa na suluhisho la kuondoa dhambi, alibaki akiwa katika sheria. Amemilikiwa na dhambi. Dhambi imekuwa bwana wake, na ndivyo ilivyo katika watu ambao wanatuzunguka. Ndio maana dhambi nyingi zinafanywa kwenye giza, zinafanywa kwa kificho. Wanafikiri mtu anapenda kutenda dhambi? Hapendi, na hata ukimwambia ni mwenye dhambi akubali. Akubali. Unachukua mke wa mtu, kwa nini usitembee naye barabarani kwamba tumeafikiana tunaondoka zetu guest tuingie mchana kutwa mweupe tu? Hawafanyi hivyo kwa sababu ni mbaya. Wanapeana message, kila mmoja anaingia uchochoroni, wanakutania huko, alafu wanapotoka kwanza wanaangalia nani anatuangalia, kwa sababu ni wizi. Tena wanafanya double, unaibia alafu unafanya tena dhambi. Hata uvutaji hawavuti hivi hivi, utakuta kwa matokeo mtu kalewa, lakini wanaingia kwenye vichochoro, kwenye mapagara, wanaingia kwenye magari mabovu, wanafanya huko huko, kwa sababu dhambi ni mbaya. Sasa kwa sababu imekumiliki, ni kama rijamu. Yule mpanda farasi anapopanda anachukua ile kamba inayofunga kwenye mdomo wa farasi, akifanya hivi anaikata kona hivi, akifanya hivi anakata kona hivi, akinyanyua hivi anaruka, akifanya hivi anakimbia. Kwa hiyo dhambi inamuendesha mwanadamu kwa sababu imemmiliki. B, mwenye dhambi anahitaji kukombolewa. Andika Yohana sura ya 8 mstari wa 34. Rumi 6 mstari wa 16. Rumi sura ya 7 mstari wa 14. Hapo ndipo Mtume Paulo analia, nani ataniokoa na mwili huu wa dhambi? Na wengine wanajenga nadharia, utaokokaje kijana? Unaokoka. Unapookoka Yesu anakuwezesha kuishi maisha ya ushindi. Roho Mtakatifu anatusaidia kuishi maisha matakatifu. Na sisi wote tumetoka huko. Mimi nimeokoka nikiwa na umri mdogo, lakini Yesu alinisaidia kushinda. Mpaka naingia kwenye ndoa ndo najua kumbe mwanaume yuko hivi, nilikuwa sijui. Sikuweza kuchezea hata siku moja, hata siku moja. Nilijua kabisa nikifanya hivi Yesu akirudi ninaachwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku za leo watu hawana hofu na Mungu. Hawaogopi tena, afu wana maneno magumu. Ukitaka kukaa na kijana anakuambia niache, najielewa. Au unafanya nini? Najitambua. Wanakuambia mimi najielewa, mimi mtu mzima najitambua. Lakini ukiangalia nyendo za kule, wengine vyuoni kule wanafanya mambo ya ajabu kweli kweli. Kijana na kijana wanakaa kama mume na mke. Leo tunaona vitu vya ajabu sana. Hiyo ni dhambi, na dhambi ikimkaa mwanadamu haimuachi, inampasua pasua, inamharibia akili, inatekwa. Na ukiangalia kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 7 mstari wa 23 anasema naiona sheria ya akili na yenyewe inapambana na dhambi mauti, inapambana na dhambi ya mauti. Mtu ana akili zake lakini zimetekwa. Daktari anajua kabisa kuvuta sigara ni mbaya, lakini bado anaivuta kwa sababu akili yake imekuwa mateka na dhambi. Sasa hawa watu tunapaswa sisi tuwaendee, tuwaambie ubaya wa dhambi. Na dhambi inatafuna akili ya mtu, anakuwa anafanya hata kile ambacho akifikiriki, hata katika jamii watu wakiangalia wanafunika macho, lakini mtu anakifanya ni kwa sababu hizi mateka. Jambo la tatu anasema mwenye dhambi anahitaji kukombolewa ili au kununuliwa na kuwekwa huru. Kukombolewa au kununuliwa, na anayeweza kumkomboa mwanadamu ni Yesu Kristo. Anahitaji kukombolewa.
Nani atalipa gharama? Yesu alishalipa gharama. Nani atapeleka malipo? Ni sisi tuliookoka tunatakiwa kupeleka habari njema, ndio malipo ya kumkomboa huyo mtu. Hata gerezani kule tunatakiwa kwenda kuwaona au kumkomboa mtu ambaye amehukumiwa, unatakiwa kupeleka waidha malipo au kifungo. Yesu Kristo amekuja, amelipa kwa damu yake ili wale wenye dhambi waweze kutoka katika utumwa walionao. Wamekandamizwa, tunawafurahia, tunafanya nao kazi, lakini tuwaambie ukweli, you are the slavery, umefungwa.